Mambo vipi bwana?
Kama kawa kama kawaida.
Uko poa?
Ya, niko fresh ali kiumbe hapa, mzee wa kibegi cha makombe, kama kawa kama kawaida.
Naona una kibegi cha makombe.
Ya, ndio mwendo wetu. Si unajua Simba sasa hivi tunachohitaji? Ni mwendo wa kuchukua makombe, mwendo wa kuchukua kupiga magori. Yaani sasa hivi si unaona timu? Umeona chama letu jinsi lilivyokuwa zuri. Sasa hivi wale watoto wale wamekalia pale kimoja, wameshindwa kuchomoa. Yaani ndio mwendo wetu sasa hivi. Mwisho wa siku pointi tatu muhimu, si unajua? Mwisho wa siku pointi tatu muhimu, na tunachoshukuru sasa hivi tunapambana kuhakikisha kwamba tunachukua vikombe vyote tulivyopoteza ndani ya misimu miwili. Yeah.
Mpaka sasa hivi umeweka makombe mangapi hapo ndani ya hilo begi?
Humu kuna ngao ya jamii, humu tumekushaweka ngao ya jamii, tumekushaweka ngao ya jamii pia kina dada humu. Tunachukua vikombe, yani ukiona michuano yote Simba anashiriki ujue lazima aondoke na kikombe. Na ukiona amekosa kikombe hiyo ameamua tu mwenyewe kustop, kuacha kuchukua kikombe.
Unazungumziaje mchezo wa leo sasa kwa ujumla, kwa ushindi wa goli moja, ushindi mwembamba sana dhidi ya Mashujaa?
Ushindi ni ushindi tu, si ushindi mwembamba, kwa sababu wao nao wangepata hiyo ingekuwa ni tofauti mjini hapa, sawa? Ushindi ni ushindi, tumepata ushindi, mwisho wa siku ni pointi tatu muhimu. Yaani sare sio tija. Tumeona ndugu zetu pale wametoa sare jana, umeshaelewa? Sasa sisi ni wakubwa, hatuwezi kutoa sare na timu za mikoani hizi. Sisi tunafanya mambo kama kawaida, tunachukua pointi zetu tatu. Pointi tatu ndio muhimu. Umeshaelewa? Si umemwona Babakari Salim pale jinsi anavyopiga mpira? Umemwona Miquissone alivyorudi kwenye chama? Yaani unawaona wachezaji jinsi wanavyoperform, wanavyopiga mpira, wanavyochukua mpira, wanavyotoa mpira, wanavyofunga. Yaani unamuona Saido jinsi alivyoipiga engo ile. Ameshindwa kuifuata yule kipa. Na angeifuata pale pale ingekuwa ni jambo jingine tena.
Lakini Mashujaa walionekana kuwazidi kipindi cha pili.
Tunachosema kwamba Mashujaa wamezidi kipande cha pili. Yaani mimi naweza nikasema hivi, kwenye upande wa perform ya mpira lazima ukishatanguliwa goli lazima ujitahidi urudishe goli. Kwa ukiwa haurudishi goli maana yake kwamba wewe umezidiwa kimchezo. Kwa hiyo sisi tumemzidi kimchezo, si kwamba ameonesha mchezo bora. Kwamba kwanza Mashujaa mwanzo alivyoanza ligi tulizani labda ni timu ambayo itakuja kuleta upinzani kwenye ligi yetu, lakini tumekuja kukuta kumbe ni timu ya kawaida sana. Kila anayekuja hapa anapiga tu anaondoka na pointi zake tatu. Imekuwa sasa imepiga nani? Tumesema hivi Mashujaa walivyoanza, subiri, Mashujaa walivyoanza hii ligi tulifikiri kwamba labda wanaweza wakawa ni ushindani, labda wataleta chachu katika, lakini tunaona wenyewe labda kwenye mashabiki wa kelele, umeshaelewa? Sisi si mashabiki wa kelele, sisi ni mashabiki. Tumeondoka na pointi tatu hapa. Sasa mtu anapokuja hapa anazungumza kwamba sisi tumeondoka na pointi tatu ndio kitu tunachojivunia na tunachukua makombe. Na sasa hivi Simba hatuachi chochote. Umeshaelewa? Hichi ndicho kikombe cha kibegi cha makombe. Umeshaelewa? Njoo kwanza. Njoo ongea
Matukio ya jana inakuwaje?
Njoo ongea
Sawa, nashukuru. Unazungumziaje mchezo wa leo kwa kupata ushindi wa goli moja?
Mchezo wa leo ulikuwa poa sana, wachezaji wetu walijituma.
Mmepata pointi tatu dhidi ya Mashujaa, ushindi mdogo. Umeridhika na kiwango cha timu yako?
Nimeridhika kwa sababu ni wadogo, tumecheza nao kadri ya udogo wao.
Kwa hiyo Mashujaa ni timu ndogo sana.
Timu ndogo sana.
Mnakwenda kukutana na Tabora mjini Tabora. Bado ni ratiba ngumu sana na ni safari ndefu. Simba haijaonyesha kiwango kama jinsi tunavyowatambua Simba. Unaona kama mnakwenda kupata ushindi tena?
Tunakwenda kupata ushindi mkubwa zaidi ya huu tulioupata hapa Kigoma Lake Tanganyika.
Pa Omar Jobe umemuona?
Tumemuona.
Fred je?
Tumemuona, unyama ni mwingi.
Unazungumziaje usajili mpya za Simba?
Usajili mpya wa Simba uko sawa, unyama ni mwingi.
Mnakwenda kuchukua kombe?
Tunachukua mapema.
Jana watani wenu walipoteza mchezo, walipata sare dhidi ya Kagera Sugar. Hii ni nafasi kwenu ya kuzidi kupanda kwenye nafasi za ligi kuu. Mnaona kabisa nafasi yenu bado ipo kwenye kupambania. Bado mko nafasi ya tatu lakini mnafanya vizuri. Timu yako kwa ujumla wewe unaionaje? Yani kwa ujumla unaionaje? Unaridhisha kuanzia mchezo wa FA mpaka sasa hivi wa ligi unaridhika?
Tunaridhika, ila tuna imani tutajitahidi kuongeza kiwango zaidi ya pale kilipokuwa.
Lakini wewe si mkazi wa Kigoma?
Ndio, mimi ni mkazi wa Kigoma.
Kwa hiyo leo umeacha timu yako ya Mashujaa ukashabikia.
Ndio, unyama ni mwingi. I love you Simba.
Uko poa?
Ndio, niko poa.
Umevaa jezi ya Real Madrid, wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Una ushindi leo, umepata ushindi dhidi ya Mashujaa. Unazungumziaje mchezo?
Mchezo leo kweli ulikuwa mzuri, wachezaji wamejituma na ushindi kwa tumepata, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Timu unaona kabisa jinsi mlivyokuwa mnacheza, Mashujaa kipindi cha pili waliwazidi. Unaridhika na timu jinsi inavyocheza?
Kwa kweli hatujaridhishwa, lakini inabidi wachezaji wajitume kama walivyokuwa wamejituma kipindi cha kwanza. Kwa kweli wamejitahidi, tunashukuru Mungu na usajili tumeuona.
Simba nguvu moja.
Ni unyama.
Chama alikuwa na matatizo ya kinidhamu na timu amerejea kwenye kikosi na leo moja kwa moja amecheza dakika za mwishoni. Unazungumziaje uwepo wa Chama kwenye kikosi cha Simba?
Kwa kweli uwepo wake yani tulikuwa tunautamani na tunamshukuru Mungu yupo na ataendelea kuwepo na kiwango chake bado kiko pale pale. Kwa kumpenda kwa kweli tunashukuru Mungu ameonyesha uwezo wake na tunatamani tuendelee kumuona, tunatamani muda wote awepo Msimbazi.
Nimesema hivi, aje Yanga, aje si nani au Mtibwa, si Azam, wote hapa hatoki. Hapa ndio Kigoma, mwisho wa reli. Mwisho wa kabisa ni Simba kwenda mbele. Anatoboa kwenda mbele. Na hata pointi hizi tatu ni goli moja goli mbili, lakini lazima ashinde. Pointi ngapi? Tatu. Dogo sogea, ongea na wewe. Ongea.
Naitwa Solomoni Patrick Chibago. Mimi hapa. Mimi nimezaliwa Bangwe Kigoma mjini. Mimi nimeanza kushabikia Simba nikiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo mimi nitashabikia Mashujaa kama atacheza na Yanga na timu zingine. Ila kama katacheza na Simba, mimi ni mwana Simba. Kwa sababu Simba kwangu imeshakuwa kama dini yangu. Ukweli. Asante brother.
Ni dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika mjini Kigoma. Uliukutanisha mchezo wa ligi kuu baina ya Mashujaa dhidi ya Simba Sports Club, huku Simba wakiibuka na ushindi wa goli 1-0 na kupata pointi tatu muhimu. Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa CCM Lake Tanganyika, ni mimi Yusuf Ramadhani Mpuma.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.